Milele. Bwana asifiwe. Mtu alizaliwa Nairobi Ngando, lakini hajui town. Territorial powers. Bwana asifiwe. Na kuna zingine zinaitwa household powers. Hizo zote najua Bishop ashafundisha huko. Hizo nazo ni za kwenyu. Watu wa kwenyu hawataki utoke. Ukijaribu kutoka, zinafanya nini? Zinakuvuruta. Bwana asifiwe. So nilikuwa nafundisha hizo na nimetoka haraka sana, nikaambia driver, enda na speed ya 120. Tumekuja haraka sana na I thank God kwa sababu nimefika wakati unaofaa. Nimepewa niweze kufundishana kitu ambacho kinaitwa parenting. Bwana asifiwe. Na nikashukuru Bwana kwa sababu hii parenting niko na experience ya kuzaa na kulea na pia kwenda shule. Kwa hivyo we are going to combine these two. Bwana asifiwe. Na nilipokuwa naangalia the meaning, biblical meaning of number 4, nikasema hey, na Ngando mukoragwo iguru. You are always connected to heaven. Bwana asifiwe. Simjipigie makofi. Biblical meaning of number 4 is creation. Bwana asifiwe. And parenting ni creation ya watu wawili. Bwana asifiwe. Nikasema hey, andũ makoragwo mbere. Hizi area ziko juu sana. They don't miss anything. Lakini naamini kwamba Roho wa Bwana anatembea sana mahala hapa. Hata sio kutembea, ni kukaa. Bwana asifiwe. So we are blessed. And I'm one of you because I'm here. Let us start by asking, what is parenting? Parenting ni nini? Ukiambiwa today we are learning about parenting, ndani yako kuna kuja nini?
Kulea, kuzaa, kusomesha.
Amen. Mama anajua ni kuzaa, kulea, kusomesha Na kudiscipline.
Na kudiscipline. Kwanza hiyo sana.
Hallelujah. Nimeandika kwamba parenting is the act of caring for a child. It is the act of caring for a child and taking on the role of being a parent. It is the act of caring for a child and taking on the role of being a parent. Hiyo ni moja. Number 2, hiyo ya mama. It is the process of raising a child from birth to independent adulthood. It is the process of raising a child from birth to independent adulthood. Number 3, it is the raising of children and all the responsibilities, hizo zenye mama amesema, and activities that are involved in. It is the raising of children and all the responsibilities and activities that are involved in. Nikienda haraka sana mnaniambia kwa sababu mimi si mhubiri leo, leo nafundisha na kufundisha tunaruhusiwa kuuliza swali. Tushaandika hiyo ama nirudie? Nirudie gani? Number 3. It is the raising of children and all the responsibilities and activities that are involved in. Another subtopic. What is the difference between parenting and a parent? The difference between parenting and a parent. Tofauti hiyo ya kulea na huyo mzazi. What is the difference? A parent is an individual. A parent is an individual who has biological or legal relationship with a child. A parent is an individual who has biological or legal relationship with a child. Mzazi ni huyo mtu ambaye ako na uwezo pengine.
Ni wa kuzaa ama ako na uhusiano na huyo mtoto. You can adopt a child and become a parent. Bwana asifiwe. Haujamzaa, haujambeba na tumbo lako, lakini kwa njia moja ama nyingine bado wewe ni mzazi wake. Nimeandika kwamba this includes biological parents, adoptive parents, step parents and guardians. This includes biological parents, adoptive parents, step parents and guardians. And what is parenting? Parenting refers to the activities. Parenting refers to the activities, practices, and strategies that parents use in the process of raising their children. Parenting refers to the activities, practices, strategies that parents use in the process of raising their children. Ndio hiyo mama ametuambia ni kuzaa, kulea, kusomesha na kuweka maadili mema. Hiyo ndio inaitwa parenting. Na hizi vitu mbili ni tofauti. Kuna mzazi ambaye watoto tu they just got themselves growing. Hakuna mahali mzazi alihusika kwa sababu kuna mtu alizaa na akaacha. Si tumeshawaona hawa watu? Anazaa, maybe ni msichana amezaa na ameachia mama yake na ameenda. That person is a parent but hajafanya any parenting. A parent gives life. A parent gives life. Parenting is loving, caring and teaching. Mtaona hizo vitu mbili ni tofauti. A parent gives life, while parenting is loving, caring and teaching. Tunarudi tu pale mama amesema, mzazi anazaa, mwingine alizaa na akaaga, mwingine akazaa na akatupa, mwingine akazaa na akaachanisha. But parenting is loving, caring and teaching. You can see two words hapo ziko pamoja, loving and teaching. Kuna kupenda na pia kuna kufanya nini? Kufundisha. Nowadays unashindwa which is which. Wanapenda mpaka wanapenda zaidi. Nashindwa mama, kwani watoto wa siku hizi ndio wako zaidi ya venye sisi tulizaa? Yaani wao wameenda extreme. Parenting is wanting the best for your child. Parenting is wanting the best for your child. It is a commitment you make to your best to see that your child grows well. It is a commitment you make to see your child grows well. It needs a lot of patience and love. This parenting needs patience and love. Inahitaji uvumilivu mwingi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kulea kunahitaji uvumilivu mwingi sana sana, kwa sababu kama hautakuwa na uvumilivu hakutakuwa kuzuri. Hizi vitu tutasoma polepole kwa sababu niko na muda mrefu, sijakimbishwa, tutaenda polepole, masaa ya kisha tunaweka koma, tunaendelea. Tuende another subtopic, types of parenting. There are several ways or rather types of parenting. Kuna njia nyingi sana za ulezi, but sisi tutaongea nne peke yake. Number one type of parenting inaitwa authoritarian. Authoritarian. That is number one type of parenting. Authoritarian. Number two, permissive. Permissive.
Number 3, uninvolved ama absent parenting. Uninvolved ama absent. Unaweka uninvolved stroke absent. Number 4, authoritative. Ya kwanza ilikuwa authoritarian, ya pili permissive, number 3 uninvolved stroke absent, and number 4 authoritative. Mpaka hapo tuko sawa? Tunaendelea vizuri, and especially young mothers wenye tunalea watoto, hii ni yetu sana. So tutaenda hizi style zote. Number 1, tumesema it is the authoritarian style. Kabla uandike, nataka usikize vizuri hapa. This style is often described as dictatorial. This style, hii style ya kulea, it is described as dictatorial and overbearing. This style is often described as dictatorial and overbearing. The parents respond to any question with, hii ni ile wazazi ni amiri jeshi. Bwana asifiwe. Sisi watu wa kitambo, kina Bishop, kina mam, Waruthi, we wa hau, na wa Joshua, na wa Jesi, si tuko hapo. Ni wakati tulikuwa tukiangaliwa, unajua jicho la kuambia keti, toka, lala, simama. You don't need to be told. Mama hata shida akipiga kelele ni kuangaliwa hivi, unajua neja. Pastor, ni nje. Ukiangaliwa tu. Ukiangaliwa unajua, unaambiwa hawa wakienda tutaonana. Yani you don't need to be told. Bwana asifiwe. Haleluya. Najua watu wa siku hizi kina show show. Ama wewe ni wa hiyo? Wewe ni hapo katikati. Ni sisi na kina Bishop, ni sisi tumefanyiwa hivyo. Wazazi, there was no compromise. Bwana asifiwe. Sasa hii ndio wanasema every parent in this style they respond by saying I said so. Uguo niguo njugire. Nilisema hivyo and there is no other choice. Hakuna kusema sijui, hakuna kusema nini, ni because I said so. And I expect it to be done without giving any reason. Gutiri kuga undu. Bwana asifiwe. Yaani hakuna, ukiambiwa ni kulala bila kukula, ni kulala. Akisema leo hakuna kwenda shule, kai, nyinyi mnapelekwa shule na magari na mnapeleka watoto na magari shule. Sisi ni kwenda miguu tupu, shule. Bwana asifiwe. Ni kuamshwa mapema, hata hakuna kuamshwa. Mwokeraga waje.
Hata hakuna kupikiwa chai.
Hakuna kuamshwa, ni tulilelewa kiamiri jeshi.
Hata hakuna kuambiwa ufue nguo ya shule.
Hakuna ukisikia kufua. Pastor, si unaulizanga wako kama namwekile homework na mnakaa na wao mnafanya hapo. There was no one kind. Baba Sani, si ni ukweli? Hakuna. Ni uamuke ukitaka na usichelewe shule na hakuna kuita wazazi shule. Mwathani kiamiri jeshi. Hata tulikuwa tunakomboa wazazi barabarani. Ukiambiwa upeleke mzazi shule, unakomboa mzazi na hapo mkifika shule anaulizwa mtoto anaitwa nani na hajui. Hajui huyo mtoto anaitwa nani kwa sababu mmekutana pale kwa barabara. Bwana Yesu asifiwe. In this kind of household, children are rarely given a say. Bwana asifiwe. In this kind of household, children are rarely given a say. They are expected to listen, to obey, and to follow instructions. Wazazi, watoto ni kusikia, kufuata amri na hakuna kurudisha. Punishments are often used to ensure obedience and affection is given. Punishments are often used to ensure obedience and affection is given. Yaani kuadhibiwa. Wacha Niwaambie hii, ukiulizwa swali ujibu kiboko, ukinyamaza kiboko, ukilia kiboko, ukikataa kulia kiboko. Kana Bishop tiguo? Yaani hapa pastor, unaulizwa umetoka wapi, ukienda kujibu tumia kanua kau na kofi. Ukinyamaza naona rongathetie kofi. Ukilia wararirio niki kofi. Ukinyamaza, yani this one inasema hivi, this style can have damaging consequences. Bwana asifiwe. This style can have damaging consequences to a child. This one can cause damages. Kwa sababu yani unawekwa uoga, unawekwa uoga mpaka hujui useme yes or no. This one hata shule ilituaffect sana. Haungesema no, haungesema chochote. Na hii ndio ina apply kwenye mnaona ndoa za mapema. Wasichana wadogo wanaozwa kwa wazee kwa sababu they cannot say anything. You are there to be seen and not to be heard. Ndio hiyo inaitwa authoritarian. Yaani mzazi ni kusema. Bwana Yesu asifiwe. Either you like it or not, lazima utafanya hiyo. Na nimewaambia hiyo ilikuwa ya wakati wetu, and we thank God kwa sababu tulitoboa na hatukukufa. Na ilikuwa mbaya kwa sababu ni nyumbani na shule. Ukitumwa shule, ukitumwa kutoka nyumbani ukachukue mzazi, mzazi akifika shule wanakuchapa wote na mwalimu. Bwana asifiwe. Mzazi mwingine akikukuta pale barabarani ukikosea, anakuchapa, na ukifika kwenyu unachapwa. Saa hii watoto wa siku hizi hawachapi shule, hawachapi kwa barabara, hawaulizwi chochote, ni mummies and daddies. And that's why sisi watu wa kitambo tunasikianga kama hatuko dunia moja na watu wa saa hii, because tuko na gap kubwa sana. Bwana asifiwe. Namba 2 ilikuwa gani? Permissive. This is the extreme opposite of authoritarian parenting style. This is extreme opposite of authoritarian parenting style. Permissive parents let their children do whatever they want. Hallelujah. Permissive parents let their children do whatever they want. Unataka kuamka? Unataka kulala? Utaenda shule? Hapana. Utaenda lini? Yaani leo Bishop tumebeba mzee mmoja kutoka pale kwetu tukamweka pale Gishagi mapema sana. A very old man, 80 years, very early, akienda kanisani, alikuwa anaenda Catholic, but nikasema huyu Mungu atamkumbuka. At his age ako barabarani akienda kanisani. And then I asked myself, yani watu wachanga wamelala kwa sababu kuna njeve. Kuko na njeve. Hakuna kurauka mapema. Gutiri gukira tene, kwina heho. Lakini that mzee of 80 years ameamka, huyo ni wa hii style. Huyo alilelewa hii wakati. Hakuna kusema anything, it was yes sir, yes sir. Sasa nikafikiria wale wazazi ambao wako saa hii, most of them, namba kubwa sana, they fall in this style, permissive style. Yaani mtoto ni venye tu anataka. Unakuta mpaka, by the way Bishop, mimi nikienda mpaka kwa watoto wangu, sometimes I tend to close my eyes kwa sababu nasikia kama nitawachapa wote, afadhali nitaachilia, nitawachapa wote. Yaani unakuta mpaka kuna timetable ya chakula na ni yenye watoto wamesema. Daddy, what do you feel like eating?
Sasa ni watatu. Wajesi, huyo ungerenda ngima, huyu mwingine chips, huyu mwingine mokimo. Si ni kama hoteli hiyo nyumba? Tusemezane tu kweli. Si ndio my brother? Ziko ama ni mimi nimetengeneza hizo? Ziko. I normally go at my children's place and anakuja timetable. Na wauliza, yani siku hizi kunapikwa na timetable? Wananiambia unajua hatutalea watoto wetu venye mlitulea. Ndauga thank you Ngai because I'm not given these ones. On Thursday nilienda Juja. I had taken one of my grandchildren kuona dentist. And then there was this mama ambaye alikuwa mbele yangu anataka kulipa na ako na simu. Nowadays tunabeba pesa na simu. And then katoto ka 5 years ndio kako na simu. So mama anaplead na katoto. Oye mami, silete simu tulipe. Katoto kafanya churu churu. Ni game. Churu churu. Mama, oye tu. Nikasikia kama nataka kanyang'anya hiyo simu. And then nikakumbuka watu wote hawawezi wakakaa kulingana na mapenzi yangu. Yaani tumepanga laini, she is there pleading with katoto ka miaka 5, kampe simu alipe. Baba Sami, oye, si tu ulete simu. Sasa mami unafanya nini? Alafu mwingine akamwambia, si umunyang'anye simu. Unajua siku hizi watoto wanaruhusiwa. My goodness. Nikamwambia fanya hivi, kaa pale kando, sisi tulipe. Kama wanataka kukaa hapo mpaka saa 10 wakae hapo. Bwana asifiwe. Haleluya. Katoto ka miaka 5, simu ni yangu, si yake. Inafanya churu churu ni mama. Oye mami. Leta simu tulipe. Mami, si unajua? My goodness, ni makofi maya ya pande hii na pande hii. Okay. Permissive style of parenting. Yaani tumeharibu watoto. Unaona kama venye kuna baridi leo? Wengi hawatakuja kanisani kwa sababu kuna baridi. Haleluya. Lakini kesho kwa sababu tutaamka asubuhi tuende kazi, mtawaacha huko na waingie kwa maji na kwa matope na hawawezi gonjeka. Lakini kanisani watapata homa, watapata nimonia. Walifunga shule waache walale. Wapumzike. Wapumzike mambo ya Mungu, lakini ya dunia wafanye. Pale kakuanja Bishop pale kwa Kabogo, nimekuta vijana sasa hivi wanachota maji na ndoo ili wafanye nini? Wacheze mpira. Wanabeba na ndoo. Ukiwaambia wakuja watoe maji hapa kanisani, nimekurwara. Watakuwa wagonjwa. Ati nimeandika ya kwamba parents don't implement rules or structure that might disappoint or upset their children. They don't implement rules or structure that might make or disappoint their children. Hatuwezi weka mambo ambayo yatafanya watoto wetu waumie. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mama moja alikuwa na, she used to come to this church those early years venye niliingia kanisa hili. And then mtoto wake akiwa class 7, I saw her with a phone. By then hakukuwa na touch, they were very rare. Nikamuona na simu, nikamwambia, hey, msichana ako na simu nzuri. Nilikuwa nafikiri ni ya mama yake. And then the parents said, hapana, ni yake. Nikamuuliza mtoto wa class 7 simu ni ya nini? Akaniambia somebody gifted her. Nikamuuliza somebody gifted her simu. Wale wakiongea nini na simu? Akaniambia ni hivyo tu. Nikamwambia kwa nini hakukupatia pesa umlipie shule akamnunulia simu? Akaniambia ni wetu. Mimi sikuwa najua. Akasema, akaniambia mtu alee watoto wake venye anataka. And I said niguo. But by the end of that year akiwa class 7, tumbo ilikuwa kubwa kushinda hii yangu. Ilikuwa imenenepa hivi. Si mnaelewa? Si mnanyita? Ilikuwa imenenepa kushinda hii yangu. And then 9 months katoto akaacha shule. The following year tumbo ikanenepa katoto. After 3 years Wengine hapo. Watoto wangapi? And then one day wakakosa unga. She came to my place. Akakuja kulia. Na kuokoka ni kuzuri. Nikafikiria nimuulize, si mtu anafaa kulea watoto wake venye anataka? Lakini nikasema hapana, nimeokoka. The Bible says, mwĩrĩhĩria nĩwe mũũru, wacha ninunue unga. But even if I buy unga, am I feeling the way she is feeling? Ninasikia venye anasikia? Watoto wangapi? Nowadays, saa hii, juu mtoto alilewa vibaya kwa sababu kalikuwa kamoja na ni kamoja hata sasa. Kako na watoto. Sasa mama, sasa msichana hata saa hii anakaa satellite, si story, ni ya ukweli. Nikisema hivyo bishop na mama wanajua nani. Sasa msichana anakaa satellite, mama anakaa huko kwetu, na yeye ndiye anaamka saa 11, anaosha watoto, anavalisha watoto, anasindikisha shule. Ajesi na kemu nyina ari satellite age catwalk. Catwalking. Kwa sababu ni katoto kamo kameruhusiwa kufanya venye kanataka. Sasa hako ni nyumbani, ni manufacturing and delivering of children. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wenye hata hujui baba, wewe ni kukaa tu unaona tumbo imekuwa kubwa, manufactured and delivered, wanaachwa hapo. Unaanza ni wewe utajua kwenye Pampers. Na kwanza siku hizi ni kuuru. Jua haja sisi tukilea tulikuwa na Pampers, tulikuwa na napkin tunafua. Sasa ni Pampers. Pampers na mambo mengi, na ni wewe at my age. Sasa mimi sitakuja kuhubiri Ngando, nitaachwa nikiamsha watoto, nikiosha, nikipeleka shule. Na mzazi hajakufa. The other day nilimuuliza kwa nini mama ya watoto hakaangi huku? Kaniambia ako kazi. Wapi? Satellite. Haizi kuwa anatoka hapa anaenda satellite. Hapana. Kwa sababu mama msichana atakana alale mpaka saa 3, wewe uamke 5. Wakikuyu wakasema akarira na akurigi. Hallelujah. Permissive style of parenting. Yaani watoto ndio kusema. Anaanza kusema, ushaienda supermarket unakuta mtu na katoto kwa sababu kanataka kitu, katalia mpaka kajigongeshe huko, kafanye tantrums huko. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuambia mfanye venye tulifanywa, na sitaki kuambia venye mama pastor alisema walikuwa wanaambiwa nikitoka niwakute huku nje tukienda kanisani. I don't want to tell you, but let me tell you, every choice that you make has got a consequence. Bwana asifiwe. I was asking myself, ako katoto kajuja, si ako katoto bado katakuwa kamtu kazima? Alafu kijana wako ambao umelea vizuri Baba Sami akutane na hicho kikitu.
Hiyo ni moja hii.
Wanaweza kutana. Wakutane akiwa mrembo, msafi. Na siku ya harusi amesimama kama amefunga mdomo. Unafikiri ni malaika, mama wa Yesu. Uletewe huko. After one week, one week itakuwa sawa kwa sababu atakuwa honeymoon. After one week wakuje nyumbani. True colors.
Anapika ugali na maji baridi.
Tena maji baridi. Kuna mchungaji ambaye ako Meru aliniambia alishikanisha harusi moja na mtoto alikuwa wa bishop. I thank God our bishop wewe haukai hivyo. Mtoto alikuwa wa bishop. Sasa wakafanya harusi wakakuja nyumbani baada ya honeymoon. Wakakuja nyumbani. Msichana akaambiwa apikie wageni kuku. Akaenda akachukua kuku na manyoya akakaranga. Mwanaume ameketi kwa meza na wageni, anangojea kuku inaletwa na manyoya.
Imeiva.
Sitaiva tu mama, itaiva tu, lakini ina manyoya zote.
Mpaka na matumbo.
Mwanaume akaangalia, hii ni kitu gani? Akatoa kuku akaweka, akaenda akanunua chakula akapea wageni, and even the wageni were amazed. Sasa the following day akaweka bibi na kuku kwa gari akapeleka kwao. Akaambia bishop, I'm very sorry, Wacha huyu akae hapa mpaka na manyoya. Harusi ikaisha. Bwana asifiwe. Pale kwa Apostle Karanja kuna mama tulikuwa tunaenda kanisa na yeye. Watoto wamekuwa watu wakubwa, walikuwa na wasichana wawili. And these girls, mmoja akapelekwa boarding. Boarding ni Ngong, kwa hivyo ni karibu. So every weekend msichana wa kazi anatumwa aende shule, achukue zile nguo alete huku, afue, apige pasi, arudishie msichana. And it went that way until class 8 ikafika, akafanya mtihani, akaenda Ndumberi Girls. Huko msichana atakuwa anaendea nguo. Huyu msichana hajui kufua nguo, hata zile ndogo hajui kufua. So mambo ikakuwa hivi, ikikuwa chafu chini ya kitanda, anafungua sanduku ya Pastor Grace, anatoa uniform hiyo anavaa. Hiyo ikipata chafu chini ya Elder Ruth, Mama Ruth, anachukua anavaa. Na akajulikana shule mzima ni mwizi. This is a thief that is made by the parents. Bwana asifiwe. Huyu mtoto hakuzaliwa akiwa mwizi, but wazazi wamefanya nini? Mwizi. Akafukuzwa shule. Wazazi wakaitwa. Mtoto akasema yeye hajaifua hata handkerchief. Mtoto wa class 8 hata handkerchief hajaifua. Baba akaambiwa roll ngapi za seng'enge? 4. Mtoto akajisubiriwa akarudi shule. Itaisha kwa sababu ni mazoea. Mtoto akafukuzwa, akafukuzwa, mara ya mwisho akaambiwa kwenda kabisa, akafukuzwa. But unafikiri akifukuzwa, si bado umri unaendelea, si ndio? Hasa akikuja nyumbani, and because idleness is the workshop of devil and all evils. Kukaa. Men are so generous. They don't care whether unajua kufanya kazi. They don't care. Tumbo ikaanza kunenepa tena, katoto. Sahii ako na watoto wawili and the mother is doing everything. These men are very generous. They give but they don't take. Kwa hivyo hawatamuoa. Ni kumpachika, wanamwacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. This permissive parenting style ambao watoto ni wao kusema nyumbani. Haleluya. Niliwaambia unakuta mpaka nyumba kuna baba, kuna mama, kuna watoto, but they are the one who are controlling the TV. Wakisema wataona Nickelodeon, hamutaona news. Baba Sami, ni wewe ulinunua TV ama ni wao? Lakini inakontroliwa na watoto na wao. Yaani ni wao wanasema. Sincerely speaking, wacha tuulizane hapo. Hii kitu inaleta utukufu kwa Mungu. The Bible says, I think in the book of Proverbs, you spare the rod, unaweka kiboko chini. And I don't know who said watoto wakichapwa watakufa unless mtu ako na mental problem. Sisi tulichapwa huku, tukaumwa, unaumwa. Ambieni Mama Bishop aone, tunaumwa huku, unaangushwa. But still we are here with morals. Bwana asifiwe. That's why nowadays divorce ni nyingi sana, kwa sababu mtoto alianza kwao kupembelezwa, kupendekezwa. Last time si niliwaambia niliitwa Thigiu Boys. Kijana amekutwa akiuza bangi. And then mama ameitwa huko, akaenda akasema badala ya kumchapa nichapeni mimi. Principal akasema lala hapa kwa meza tukuchape. Na mama akadea kulala. Akachapwa. Baada ya kuchapwa akaambiwa wewe na mtoto wako kanyanga nje. Let me ask you. Huyo sasa ni kijana amelelewa hivyo. Alafu arudi aoe msichana wako. Shida kabisa. Huyo atakuwa mwanaume mzuri. Alafu unaambiwa you should look for a wife material. Kwani men material hawatakikanangi? Eh? Wife material ndio zinatafutwa. Hakuna material za wanaume. Hey, unaletewa huyo mtu. Anakuwa bwana ya msichana wako. Do you think there will be any respect hapo? Bwana asifiwe. Another shosho told me the other day, alienda kutembea kwa kijana yake and I said, Ngai ndeithia, mimi nitakuwa nakaa kwangu. Uikara gwakwa ndaigua ni ũndũ ngacera gwaku.
Akaenda kutembea kwa kijana wake, and then a young last born wa huyo kijana wake, na ni mchungaji. Pastor, wemenyerere muno ahunjie aingiri wapi? Huyu kijana sasa wana watch TV. Kijana ana control TV. Shosho ako hapo anataka kuona TV. Shosho anang'ang'ana aone Kumkum Bhagya. Kijana naye anataka kuona movie zake. So kijana akaanza kulia. And the mother came. Kwani unalia? Shosho hataki, shosho anaweka vituko zake hapo. Do you know, mama akaambia mother-in-law, utaacha aone kwa sababu wewe ndio umemkuta kwao. Permissive way of parenting. Bwana asifiwe. Yani permissive way of parenting. Wazazi, yani tumeshindwa 9-0. Kitambo wakati wetu ungekutwa ukifanya vituko huko na mzazi mwingine anakuchapa, ukifika home unachapa, hata huwezi enda kusema. Nowadays guza mtoto wa wenyewe, useme kama mlienda maternity na yeye. Useme kama unajua value. Alikuwa anakuguza kama nani? Mpaka shule iko hivyo. Na nimesema hii haiwezi kazuia mtoto akuwe mkubwa, atakuwa mkubwa tu, ataoa, na kwa sababu hakupewa maadili mema, hata akiwa mabibi 10 hakuna mwenye atakaa huko. Utakuja ukiwa unataka, you are a wife material, lakini there is no husband material hapo. Unakuja unavumilia, unavumilia, shingana shingana, unang'oka. Anakaakaa kwa sababu ni mrembo, kama mwingine nimeona ana bounce kama ako na spring kwa barabara, hata haondoki kwa lami, anaoa mwingine. Ataoa 10, but will end up being single. Bwana asifiwe. Watu wanachunga wasichana hapa sana, hata vijana. Pastor, unajua una msichana? Hata hawa vijana chunga. If you don't want to cry baadaye, hata watoto wachunge. Tell them the truth. Bwana Yesu asifiwe. Waambie ukweli, na baadaye utapumzika, na baadaye utakaa vizuri. There is a lady hapa kwetu, ni wetu. Every birthday hata vijana ni wadogo, ananunua pombe, wanasherekea na vijana, wanafurahia sana. Saa hii the whole family of 7, they are all drunkards. Jana tulikuwa na yeye. By the way, Mama Njeri wetu amelazwa Coptic. Mnapomuomba muendelee kumuombea. She is there with a heart problem, but we know that she will emerge there victorious. Tuendelee kumuombea. So tukakutana na huyo mama akaniambia, Muhunjia, nataka utembee kwangu uombee watoto. Ndĩraugire over my dead body. Hutapea watoto wako poison ya maisha halafu uniite. Bishop kuona wale hawa wauliza, and I know you are like that. Hata mimi unaniuliza, what is the background? Umelea hawa watoto waje? Bwana asifiwe. Haleluya. Unaruhusu wewe na watoto wako mnakaa hapo mna discuss watu wazima and then you expect them to be blessed. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema katika hiyo permissive, nimesema kwamba being responsive to your child need is great, but the lack of structure and limits can have negative effects. Being responsive to your child's need is great, but the lack of structure and limits can have negative effects. You end up with either a child who is entitled or anxious because there's no one running the ship. You end up with either a child who is entitled or anxious because there's no running the ship. There's no one running the ship. Utakuwa na watoto structure, yani anaonekana. But you know when we grow old, kama sahi tumezeeka, we need you people ambao tumewazaa, tumewalea. Kuna mchungaji huwa anasema venye alikuwa anapelekwa na mzazi wake hospitali akiwa kadogo, it is now you Grace Pastor, hawa wakiwa wagonjwa na huku wachukue waweke. Kwanza wao walikuwa wanakubeba na mgongo wakupeleka hospitali. Sasa wewe udrive ukuje wachukue uwapeleke hospitali. They used to provide for you. If all goes well, You are the one to provide for them. Imagine Pastor Grace, uko na watoto watano kama wangu and no one can give you even a cup of water. Ciothe nĩ ihũngũirwo. Na ni kwa sababu of the style ambayo ulitumia kuwalea watoto wako. It doesn't mean kwa sababu tuko na mali nyingi, kwa sababu tumebarikiwa. Sasa ni ama wamesoma sana. Yaani tuwaache wafanye. Mtoto anaingia saa 3 kwa nyumba, you don't care kwenye ametoka. Kuna mama huwa ananifurahisha, ananiambia aliambia watoto wake, kuku zikifika saa 12 zote zinaingia kwa boma. Wewe nyinyi na kuku nani ako na akili? Nyinyi hamuoni giza limeingia? Nani huwa anaambia kuku by the way, ushaiona kuku nje na usiku? Sikifika saa 12 zinaanza kuingia, hata zikikuta umefunga mlango kwenye zinalala, zitakaa hapo. Niguo. Alafu wewe unaacha watoto wanazurura kutoka Ngando mpaka Lenana. Eh? Wanazurura. Leo ni Sunday, nilisema last week. Tumekuja kanisani, we don't know where our children are. Umewaacha walale kwa sababu kuna baridi. Alafu ukitoka wanaamka, kitu hawawezi sahau ni kukula. Hiyo hawawezi sahau. And then watoke wapige mtaa. And because these children are very wise, huwa wanatupima kama kilo ya nyama. Wakijua masaa ya kuja nyumbani, wanarudi wanakaa hapo. Na wengine hawatarudi. Watakuja usiku, ni Sunday, reke macere. Watasera, wataingia kwa groups mbaya, and then afterwards kutakuwa shida. Bwana asifiwe. Sijui nafaa kumaliza saa ngapi, Bishop? Saa ngapi? 11. Yeah, it is already 11. Tumesoma mbili, tumesoma authoritative, tumesoma permissive, tuko na uninvolved and authoritarian. Hizo zote tutasoma, tutaendelea kusoma the effects of parenting, hizo zote tutasoma, tutasoma mambo mengi sana ya kulea, na I believe ya kwamba hizi vitu zote zitatusaidia kwa sababu kuna mambo mengi sana ya kufundishana Christian parenting style, Christian parenting communication. Hizo zote tutasoma kwa sababu Mungu ni mwema. Tutaendelea kuwalea watoto wetu ili baadaye tusije tukakosa watoto ambao tumelea. Mama ambaye amelea watoto 8, but that woman is living a pathetic life. Instill discipline. Okorwo nĩ gũkua makue makue tene. Kama wakiwekewa discipline watakufa. Niliwaambia, I told you, me I have 5, na wakati niliona wamekuwa barubaru, ninaenda kanisani, ninakuta kwa sababu hatukuwa tunaenda kanisa moja. Nakuta walikuja kitambo, wakapika na wakaacha vyombo. Ngiuria, he, nĩ mamenyerete mũno. Nikaenda nikaandika 10 points and rules. Number 1, leave this house better than you got it. Nikaandika hivyo. Nikaziandika 10, nikapeleka zikataipiwa. Nikakuja hata siongei, kila mtu yake yake yake. Si wanajua kusoma? Nimewaambia hata saa hii nikitoka hapa nitapiga simu nisiulizwe Priscilla, rule number 4. It applies even today. Bwana asifiwe. They got married, they are all married, na nikasema hivi. Ukileta msichana hivi uniambie ni huyu, either ni chongo ama ni pengo, ni ũcio nginya gũkua. Kwangu hakuna exchange, hakuna. Na nikasema hivyo. Yes, the youngest marriage is 10 years now. 10 years. My last born got married the year 2015. Na hakuna kubadilishana. Mradi sio mimi nilikutafutia, ni wewe ulitafuta ukaleta. Pambaneni na hali yenu, msikizane, mpigane, msikizane, muiguane. Bwana asifiwe. My first born walikosana na bibi, akakuja kama amebeba. Kaniambia nataka ukae na huyu, ninaenda kazi. Ngemoria mamu waweko. Tumekosana. Nikamwambia, my son, I want to give you an advice. Kule kwa Muhindi niliona kitu kinatengenezwa, unaweza weka mtoto hapo na upande juu ya nyumba na yeye. Akasema, I thought unampenda. Nikamwambia nampenda mamake akiwa. Kama mamake hayuko simpendi. So beba mtoto wako, kwani ndio shitagwo ngoi. Na siku hizi naona mpaka wanaume wanabeba. Kitambo enzi zetu, wakati wa kina Bishop, wanaume hawakuwa wanavaa hizo vitu. But nowadays I see even men carrying their babies. Kwa hivyo weka hapo, Mtoto wangu, panda na yeye juu, fanya kazi. Akarudi na mtoto wake akapembeleza mama yake, wakakaa mpaka leo. Bwana asifiwe. Bibi anafukuzwa, unaletewa mtoto. Kaa mwana. Mwingine anafukuzwa, inakuwa kamuzi. Hata hujui ni wakina. Please, tuachane na hii permissive style. Tawafunza hizo zingine mbili. And it will bring peace in your life. Bwana asifiwe. Nitawaletea huyo mama ambaye huwa ananipikia. Bishop anamjua, tulianzana Lenana. Mtu akioa kwangu, ameoa ama ameolewa, ameenda. The only thing that you are supposed to take at my place is a cup of water. Hallelujah. Niliwaambia watoto wa malandlord, they don't keep wives because wanajua hata akizurura atakuja kwa mama yake akule na alale nyumba bila kulipa. So kwangu ukioa, ukirudi kwangu, the only thing that you are supposed to take bila kuulizwa ni maji pale kwa dispenser ukunywe. Hiyo ingine nikifikiria kukupea chakula ni sawa, nikikunyima ni sawa. Enda ukakule kwako. Na kama unataka kukula, kuja na bibi aingie kitchen apike mkule. Bwana asifiwe. Na kama hakuna pesa, bibi akuja niambie hakuna pesa, nimpee pesa yeye aende anunue chakula apike mkule. Not unyimane chakula kwako kwa sababu mokoro ako pale. Mokoro, ukuje kwa mokoro useme madhe nasikia kinenge. Kinenge kitakuua. Otherwise, Bwana atubariki. Bwana atutende mema. Niko hapa mwezi mzima na naomba tu muendelee kunipenda kwa sababu I better say the truth. Nikifika mbinguni nisichomeke. Niliulizwa, ulijua hii na hukusema. Bwana asifiwe. I'll keep on repeating that mpaka tulee watoto wetu na njia zinazofaa. We have a lot to learn for the whole month. Sasa nakimbia naenda kuhubiri kwetu kwa sababu ingine ni kama mtego, but I'll still obey. If I want to be obeyed, I have to obey. I have to obey. This is my father and the other one is my father. I have to obey. Bwana wabariki, nitafundisha kenye ninafanya. Bwana watende mema mpaka wiki.